Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Ni jambo la hekima na busara tujifunze mambo ya Mungu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto 10 unazoota pale unapoitwa na Mungu ili akutumie. Kumbuka, maisha ya mwanadamu bila kutumika na Mungu ina maana hujafika popote pale. Hapa duniani kuna maono ya aina tatu. Kuna maono ya Mungu, ya mtu binafsi na ya shetani. Unapofanya mambo yasiyompendeza Mungu, unatimiza maono ya shetani. Unapofanya kazi kwa maslahi yako binafsi tu, ni maono yako mwenyewe. Lakini unapofanya kwa ajili ya watu wengine pia wabarikiwe, ni maono ya Mungu. Sasa lazima uchunguze ili Mungu akubariki na kuja kukupa taji. Jifunze kufanya maono ya Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoona haya jua Mungu amekuita. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5, maandiko yanasema kabla ya kukuumba nalikujua, kabla ya kukuumba nalikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Lakini Yeremia 33:3 anakwambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu yasiyoyajua. Lakini Mithali inasema kwamba kipawa ni kito cha thamani, kila unapogeuka hufanikiwa. Sasa safari ya maisha yako unahitaji mahesabu ya kujua ili uweze kuwa mtu mkuu. Sasa Mungu anapokuita anaweza zungumza na wewe mara ya kwanza au mara ya pili, katika ndoto, katika maono, katika sauti. Sasa wengi huwa hatujali, wengi tunapuuza, wengi hatujui, ndio maana tunaishi maisha ya kawaida. Lakini asilimia kubwa sana kila mwanadamu alishawahi kupewa taarifa juu ya hatima yake na Mungu. Sasa ndoto hizi 10 usizipuuze. Mungu amekuita kwa kazi yake. Ndoto ya kwanza, unapoota unajenga madhabahu. Unapoota unajenga madhabahu, ina maana Mungu amekuita kwa ajili ya kumjengea madhabahu. Unapoona umejenga madhabahu, jua Mungu amekuita ili Mungu umjengee. Sasa lazima ufikie hatua ujue, je, uliona upo unajenga au uliona upo kwenye madhabahu ya mtu? Sasa hapo itategemea. Ukiona unajenga mwenyewe madhabahu au unasimamia ujenzi wa madhabahu, ina maana Mungu amekuita umjengee madhabahu, umjengee kanisa ili uanze kumtumikia. Lakini unapoona upo madhabahuni kwa kanisa la mtu, basi Mungu anataka ukamtumikie chini ya mtu fulani. Lakini ndoto ya pili, unapoona unapanda ngazi mpaka juu na unakutana na watumishi wakubwa, basi jua Mungu amekuita, amekuweka level hizo za kitaifa na kimataifa. Unachotakiwa kujua ni kuanza kuchukua hatua stahiki, kufanya hatua stahiki na kupita katika hatua stahiki ili uje kupata matokeo yale makubwa na Mungu aweze kukuinua na kukubariki. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unaona watumishi wengi wa Mungu ndotoni. Je, unaona watumishi wakifanya nini? Je, ni watumishi unaowajua au usiowajua? Kumbuka, kama ni watumishi usiowajua na ukaona wanafanya ishara, labda wanakupaka mafuta, huwezi ukajua, wanaweza wawe ni watumishi wa shetani wewe bila kujua. Lakini unapoona watumishi unaomjua na unamjua kabisa ni mtumishi wa Mungu mwaminifu, anakupaka mafuta, anakuombea, anakuwekea mikono, au anafanya kitu chochote, au anakuelekeza, au anakupa maelekezo, au anakufanyisha kazi fulani, basi jua ni Mungu amemtuma na Mungu ameamua kukubariki na kukufungua. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa unasoma Biblia. Kusoma Biblia, Biblia ni nini? Ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Kimeandikwa na Mungu kwa mkono wa mwanadamu, lakini chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Sasa unapoona unasoma Biblia, ina maana unasoma neno la Mungu, unapata nuru, kwa sababu kazi ya maandiko matakatifu kwanza ni kukuvuvia, ni kukuangazia, lakini pia kukufunulia. Sasa kitu cha tano au ndoto ya tano, unapoona unaomba ndotoni mara kwa mara na unafunga ndotoni, basi jua Mungu anataka kukuimarisha. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake waliposhindwa kutoa pepo, akasema hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Unapoishi maisha ya kuomba, unapoishi maisha ya kufunga, unatengeneza nguvu yako zaidi, unazidi kujiimarisha zaidi ili Mungu akutumie kwa viwango vingine. Safari ya maisha ya watu wengi leo ni watu wa kawaida.
Si kusema wangekuwa watu wa kawaida, ila kwa sababu wamejiweka kawaida, kwa sababu hawapati muda wa kuomba, hawapati muda wa kufunga, hawapati muda wa kusoma neno. Lakini leo ukijifunza huo utaratibu, kuna mambo yataanza kubadilika na utaanza kuona matokeo makubwa. Lakini sita, ndoto unawashangaa, unawafunga watu mara kwa mara. Labda unawafungua watu walikuwa na mapepo, walikuwa na magonjwa unawaponya, walikuwa na mapepo unayaharibu yale mapepo. Hizo zote ni ishara kwamba Mungu amekupa karama ya uponyaji, karama ya kufungua. Ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo 10:8, maandiko anasema Mungu ametupa mamlaka ya kuharibu kazi zote, kufungua wafungwa, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kufukuza pepo. Lakini pia tukisoma Luka 16:17, Mungu ametupa mamlaka ya kunena kwa lugha mpya, kufungua waliofungwa, kuharibu mapepo na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Lakini saba, ndoto unapata tuzo baada ya ushindani. Labda ulikuwa unacheza mpira au ulikuwa kwenye mbio unapata fedha kama zawadi, au ulikuwa kwenye mbio au ulikuwa kwenye mpira unashangaa unapata tuzo. Basi jua Mungu amekuita na amekuneemesha na anataka kukubariki zaidi. Ina maana amekufanya mkuu na utashinda kirahisi. Safari ya maisha ya watu wengi lazima tujue, ili tuweze kupata tuzo lazima tushindane. Majaribu siku zote kwenye maisha ni kwa ajili ya kutufanya tuimarike. Watu wengi wanapopitia majaribu wanaona ni kama wanaenda kufa. Lakini mimi nataka nikwambie, jaribu lolote linalokuja kwenye maisha yako linataka kukuinua. Unachohitaji ni kujua mahesabu na kusimama katika misingi na zamu yako ili Mungu akubariki. 8, ndoto unaendesha baiskeli, gari, ndege au meli ndotoni. Hivyo vyombo vya usafiri vyote ni hatima. Sasa kuna hatima inaweza iwe ndogo au itakayo kuhitaji jitihada kubwa kama unaendesha baiskeli. Lakini kama unaendesha ndege, ina maana Mungu amesha kuneemesha, utafanikiwa kirahisi. Sasa kadiri vyombo vya usafiri vinapopanda daraja kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo unakuwa umepanda daraja. Ukiona una gari au una pikipiki au una baiskeli, ina maana ni level za chini ukilinganisha na mtu anayesafiri kwa meli. Mtu anayesafiri kwa meli, ina maana hatima yake ni ya kimataifa, ataweza kufika mataifa na mataifa. Lakini pia mwenye kuona anayepanda ndege, pia hatima yake ni ya mafanikio ya kitaifa na kimataifa. Ina maana Mungu atakuinua zaidi. 9, ndoto unaona una nguvu za ajabu ndotoni, unapigana au unavishinda viumbe. Ina maana Mungu amekupa neema ya kuweza kushinda. Safari ya maisha ya watu wengi duniani tumejikuta hatuna nguvu za kimwili wala nguvu za kiroho. Sasa ili upate nguvu za kiroho unatakiwa ufanye haya: jitahidi kuwa msafi, jitahidi kuishi maisha ya maombi, jitahidi kuishi maisha ya kusoma neno, jitahidi kuishi maisha ya kuwasaidia yatima na wajane, jitahidi kuishi maisha ya kujitoa kwa ajili ya kuhubiri Injili, lakini pia kusapoti kazi ya Mungu na kuwa mwaminifu kwa mambo ya kimungu. Kumbuka haya mambo unaweza kuyaona ni kawaida, lakini unapoyafanya kwa mwendelezo utaanza kuona nguvu, utaanza kuona Mungu akizungumza na wewe, utaanza kuona Roho Mtakatifu akisema na wewe. Unachohitaji ni kutembea kwa imani, yani uhakika wa kile nilichokufundisha, na kwa uhakika maisha yako hayawezi yakabaki kama yalivyokuwa. Lakini 10 na mwisho, unashangaa unatabiriwa au unaombewa ndotoni. Ulishawahi kuona unatabiriwa na mtumishi mkubwa? Ulishawahi kuona unaombewa ndotoni? Muda mwingine unatoa hadi sadaka. Jua Mungu ameshapokea yale maombi yako na kile kilichobarikiwa juu yako, ina maana kitatimia na umeshabarikiwa. Safari ya maisha ya watu wengi huwa tunaona mambo mengi ndotoni, lakini hatujui. Lakini wengine imefikia hatua tunasahau. Ina maana shetani ameshaingilia ufahamu na ulimwengu wako wa nafsi wa ndoto, ili azidi kuharibu na kuiba kile ambacho Mungu anakuonesha. Kumbuka, ndoto nyingi 90% zinatoka kwa Mungu. Ni asilimia chache tu zinatokana na maneno yako au zinatokana na wewe mwenyewe na akili yako. Sasa watu wengi duniani tunasema oh, mara kuna ndoto za shetani. Shetani hawezi akakuonesha ndoto, labda anaweza aibe ndoto yako ili shetani asiangamie, kwa sababu shetani anapoonekana au roho chafu inapoonekana au adui anapoonekana ndotoni, Ina maana Mungu anataka akuokoe, akujulishe ukweli ili ukweli ukuweke huru. Maisha ya watu wengi, kwa nini wanateseka? Wanaangamia kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Lakini leo ukipata maarifa haya utafanikiwa kirahisi. Kumbuka tuna vitabu vingi vya ndoto, vya maono, vya namna ya kusikiliza sauti ya Mungu na namna ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia tuna vitabu vya mahusiano, tuna vitabu vya uongozi, tuna vitabu vingi zaidi ya vitabu 100 sasa tunavyo, ambavyo vitaweza kukusaidia, kukuongoza na kukufanya nyota duniani. Kumbuka hapa duniani umeumbika kustawi na kuwa nyota. Ndio maana kusoma Daniel 12:3, maandiko yanasema wale wenye hekima siku zote watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini wale wenye wanaoongoza watu kutenda haki siku zote watakuwa nyota milele. Nataka nikwambie, anza kujifunza kutenda haki na kutafuta hekima ya Mungu ili uwe nyota na mwangaza wa anga milele. Naitwa Apostle. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.